Mbele yetu tuna matukio makubwa mawili. Tunalo tukio ambalo linakwenda kuonesha furaha ya kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tunalo tukio la kwenda katika masala ya uchaguzi katika yetu ya serikali. Mwenyezi Mungu atuwafikishe haya yote tuyaendee kwa usalama na amani. Mawili haya ambayo yaliyokuwa mbele yetu, nikukumbushe ndugu yangu katika imani, wewe ambaye uko ndani ya hayo yote, kwanza ikumbuke nafasi yako aliyokuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, aya niliyotangulia kuisoma katika utangulizi, walaqad karramna bani adama, na hakika wallahi tumemtukuza mwanadamu. Maneno haya anayoyasema ni Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba wewe pamoja na mimi. Maneno haya anayasema Mwenyezi Mungu ambaye ameumba kila kilichoumbwa pamoja na ulimwengu wenyewe. Ndiyo ambaye ameziweka nafasi na daraja za kila alichokiumba, lakini akamuweka mwanadamu katika daraja zote kuwa yeye ndio kiumbe bora zaidi kuliko vyote ambavyo ameviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ijue nafasi yako wewe ni kiumbe mtukufu tena aliyetukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe ni kiumbe mtukufu aliyetukuzwa na Allah ambaye ametangazwa ndani ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena tangazo ambalo limetanguliwa na kiapo kuonesha hakika ya kile anachokisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi fahamu kwamba unayo maisha unayotakiwa kuyaishi, unayo namna ambayo unatakiwa kuiendea ili uoneshe ule utukufu aliotangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu hiyo ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea mitume katika ulimwengu ili ituoneshe, itufikishie na itupe mwongozo utakaokuwa thabiti katika maisha yetu ili kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuonesha ule utukufu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba nao katika ulimwengu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuyaishi maisha ya utukufu. Vipindi ambavyo vilivyokuwa mbele yetu ni miongoni mwa vipindi ambavyo mara nyingi, na ndio dasturi ama ndio utaratibu wakati mwingine kwa baadhi ya watu kuvitumia vipindi hivyo kuonesha utofauti wa uhalisia ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka ndani yake.